Seneta wa Narok Ledama Olekina ameishtumu serikali yake Rais William Ruto na kusema kwamba yeye hamtambui kama rais bali tu anamtambua Raila Odinga. Ungana nami moja kwa moja ili niweze kukupasha ni yepi ambayo yameweza kujiri, lakini kama huja subscribe hakikisha kwamba umepiga subscription. Seneta wa Narok Ledama Olekina mnamfahamu, ni mmoja wa wale makamanda wa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa taifa la Kenya ambaye ni Raila Odinga, na amekuwa akipigania sana kinara huyo, na sasa amewashtua wengi hapo jana aliposema kwamba bado hajaamini kwamba rais ni William Samoei Ruto. Kwa kile ambacho alitaja, wao walipewa system wakasapotiwa na the government, lakini bado yeye anashuku kwamba kuna kitu fulani fiche ambacho kiliendelea. Nikurudishe nyuma kidogo, seneta huyo aliwahi chapisha ujumbe fulani kwenye mitandao yake, mtandao wake wa Twitter. Hapo kidogo alisimulia kwamba anahisi kuna baadhi ya maeneo humu nchini huenda yakajitenga na kutengeneza taifa lao kwa kile alichokitaja ni kuhujumiwa na serikali. Ilikuwa ni ule wakati ambapo Raila Odinga alikuwa amesafiri kule kisiwa cha Zanzibar ili kujibarizi na kupunga upenyunyu na familia yake. Kwa kile alichokitaja ni kwamba alipigwa na butwa kutokana na uchaguzi uliofanyika Agosti 9 na hatua ambayo mahakama iliweza kuitekeleza. Seneta huyu vile vile alisema kwamba wao kama muungano wa Azimio la Umoja wapo tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanapinga serikali vilivyo, na huenda yeye basi akajitosa kwenye ulingo wa kisiasa na kumrithi mdosi wake ambaye ni Raila Odinga, jinsi ambavyo alikuwa anasema. Lakini kile alichosisitiza ni kwamba yeye hadi hivi sasa anapigwa na butua kwamba Raila Odinga hayupo Ikulu. Analia vile vile alilia ni vipi walipoteza uchaguzi wakati ambapo kwa mara ya kwanza Raila Odinga alikuwa akiungwa mkono na serikali. Seneta huyo wa ODM alisema walikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda uchaguzi huo, lakini kama kuna kundi la watu wa karibu na wao ambao walicheza rafu. Kwa hivyo yeye anadai kuna watu ambao walikuwa ni marafiki sana wa Raila Odinga ambao kidogo walimchezea shere ama walimdanganya, na kwa hivyo ndo walisababisha kinara huyo kubwagwa kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Nikimnukuu alisema hivi: je, tulipoteza uchaguzi kwa sababu ilipangwa iwe hivyo ama ni kwa sababu ilikuwa ngumu kumuuza Raila? Tulikuwa hadi na system kama vile wamesema, alisema Ledama Olekina. Mwandani huyo wa Raila Odinga alisema system ilitumia maafisa wa jeshi kuwafuata wanasiasa wa mrengo wao kwenye mikutano ya siasa. Kwa nini walitumia maafisa wa jeshi kama makachero kwenye mikutano kufuata wagombea badala na kuhakikisha wamepata suluhu la uchaguzi, aliongezea Ledama Olekina. Alikuwa amechapisha ujumbe huo kwenye akaunti ile yake ya Twitter ambapo alisema hayo, na Wakenya walikuwa na mengi ya kusimulia kuhusiana na swala hilo, lakini ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section. Je, matamshi ya Ledama Olekina yana uzito fulani ama yana wito gani katika jamii ama katika taifa letu la Kenya? Sina la ziada, nitakuwa narejea na taarifa zingine. Usikwende mbali, endelea kusubscribe.